Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALQIRAATU ARRASHIDA aljuzu thalith. Leo tupo katika darsa nambari 34. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Adabu al-Qur'an al-Karim, adabu za Qur'an tukufu. Adabu al-Qur'an, adabu za Qur'an al-Karim tukufu, maana adabu za Qur'ani tukufu. Na haya maneno ya juu kama tulivyoelezea katika darsa za nyuma, tukilisoma hili somo tunayasoma haya maneno ndani yake. Darsa hili hizi ni baadhi ya aya katika Qur'an. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie majumba yasiyo majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka muombe ruhusa, mpaka muombe idhini, watusallimu ala ahliha, na muwasalimie watu zake. Dhalikum, jambo hilo, khairul lakum, ni bora kwenu, la'allakum tadhakkarun, ili nyinyi mkumbuke, ili mpate kukumbuka. Fa in lam tajidu fiha ahadan, endapo msipomkuta ndani yake yeyote, fala tadkhuluha, basi msiingie majumba hayo, hata yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Wa in qila lakum, na mkiambiwa nyinyi, irji'u, rudini, farji'u, basi rudini, huwa jambo hilo azka lakum, ndo takasifu kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah kwa mnayoyafanya ni mjuzi. Laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu tatizo, hakuna juu yenu ubaya tatizo. Antadkhulu buyutan, kuingia majumba ambayo ghaira maskuna, yasiyoishiwa, yani yasiyoishiwa na watu ndani yake. Fiha, ndani yake, mataun lakum, kuna mizigo yenu. Wallahu ya'lam, na Allah anajua, ma tubdun, yale ambayo mnayadhihirisha, wa ma taktumun, na yale ambayo mnayaficha. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, fi mawdhi'in akhar, katika sehemu nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, liyastadhinkum alladhin, wa waombe ruhusa wale ambao malakat aymanukum, imewamiliki mikono yenu ya kuume, maana watumwa. Walladhina, na wale ambao lam yablughu alhulum, hawajafikia baligh, minkum, miongoni mwenu, thalatha marratin, mara tatu, min qabli salati alfajri, kabla ya swala alfajiri, wa hina tadhauna thiyabakum, na pindi mnapovua nguo zenu, min aldhahira, katika wakati wa dhuhuri, wa min ba'di salati alisha, na baada ya swala ya isha. Thalathu auratin lakum, nyuchi tatu kwenu nyinyi, bimaana kama vile wanavyoelezea ulama ulmufassirin sababu ya kuitwa auratin lakum, yani nyuchi tatu kwenu, bimaana kwa sababu hizi ni nyakati ambazo mara nyingi watu wanavua nguo zao, ndio maana zimeitwa aurat, thalathu aurat, sababu ni nyakati ambazo watu mara nyingi wanavua nguo. Laisa alaikum, hakuna juu yenu, wala alaihim, na wala juu yao, junahun, tatizo, baadahun, baada yao, tawafuna alaikum, ni wenye kuwazungukeni nyinyi, ba'dhukum ala ba'd, baadhi yenu kwa baadhi. Kadhalika yubayinu Allahu, kama hivyo anabainisha Allah, lakum, kwenu nyinyi, alayat, aya mbalimbali. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Wa idha balagha al-atfal minkum, na pindi watakapofikia watoto miongoni mwenu, alhulum baligh, falyastadhinu, waombe ruhusa, kama stadhana alladhina, kama vile walivyoomba idhini, walivyoomba ruhusa wale ambao min qablihim, walio kabla yao. Kadhalika, kama hivyo, yubayinu Allahu lakum ayatihi, anawabainishieni nyinyi Allah aya zake. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, fi mawdhi'in akhar, katika sehemu nyingine, walaysa albir, na si wema, bi an ta'tu albuyuta, kuyaendea majumba, min dhuhuriha, nyuma yake, min dhuhuriha maana min khalfiha, walakin albirra, na lakini wema, man ittaqa, yule ambaye mwenye kumcha Allah. Wa'tu albuyuta, na yaendeeni majumba, min abwabiha, katika milango yake. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Allah ili nyinyi mfaulu. Naam, hizi ni baadhi ya aya katika Qur'an, zimeletwa aya za surati Nur na suratul Baqara. Kwa hiyo tumepata baadhi ya faida ya msamiati katika darsa hii. Kwa insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.